Jumla ya dola bilioni 2 za Kimarekani zimepokelewa na serikali ya Kenya kutoka hazina ya kimataifa tangu mwaka wa 2001, na zimetumika katika kuleta utimilifu wa lengo la tatu la maendeleo endelevu ya kimataifa la kutokomeza virusi vya ukimwi, kifua kikuu na malaria ifikapo mwaka wa 2030.
Can you imagine a Kenyan having to pay over 500,000 shillings for the treatment of TB? It's huge burdens that we are lifting off Kenyans and guaranteeing them a long life. We also use this Global Fund money, as you have heard, on testing, on diagnosis.
Vilevile, hazina ya kimataifa imechangia katika ununuzi na usambazaji wa zaidi ya dozi milioni 8.5 za dawa za kupambana na malaria pamoja na vyandarua milioni 25.
We have had a reduction of malaria burden in Kenya, with the national prevalence declining from 8.2% in 2015 to 5.6% in 2020.
Katika kongamano la sita la hazina ya kimataifa lililofanyika Ufaransa mnamo mwaka wa 2019, dola bilioni 14 za Marekani zilikusanywa. Katika kongamano lijalo la saba litakalofanyika New York, hazina ya kimataifa inalenga kukusanya dola bilioni 18 za Marekani.
It will help us to save another 20 million lives over the next 3 years of the cycle that we will be starting. It will also help us avert more than 450 million infections across the three diseases. It will help us spur domestic resources of about 59 billion US dollars.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe katika ujumbe wake anasema huenda Kenya itazidisha mchango wake ikilinganishwa na mchango wa mwaka wa 2019 wa dola milioni 6 za Marekani.
You never know, we could just as well be going way beyond that.
Ben Kerera, K24, Nairobi.